Nne ya Julai 2 mwaka 2019, ambapo nakaribisha mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV katika kipindi cha Meza ya Magazeti. Mimi ni Esther Mandela, tuwe sote hadi tamati. Siku ya leo nina magazeti Nipashe, gazeti Mwananchi, gazeti Tanzanite, bila kusahau gazeti Bingwa mahususi sana kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Nakamata gazeti Nipashe ambalo limejinadi kwa habari mbalimbali, lakini habari kuu ikiwa inasema mfanyabiashara adaiwa kutekwa, ni msaidizi wa Zitto, bosi wake aweka mambo bayana kuhusu sakata zima. Endelea kupata habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema Msekwa Zitto wafunguka kuvuliwa ubunge wa Lissu, ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Wadaiwa sugu wa TBA sasa matatani. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa tatu. Shahidi ataja damu kesi ya kina Mbowe, ni katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na katika upande ule wa yaliyomo, VETA ya buni kibao cha kufulia nguo kiurahisi, ni katika ukurasa wa tatu gazeti Nipashe. Makali ya kunguni majumbani shuleni, ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Na katika ukurasa wa 26 wasomi wachapisha kazi majarida feki. Utajipatia nakala yako mpenzi mtazamaji wa Kreal Online na uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi, kwa sababu mimi hapa ninakudokeza tu japo kwa ufupi vichwa vya habari vilivyo katika magazeti ya siku ya leo. Na mkononi na kamata gazeti Mwananchi baada ya kuwa nimeweka kando gazeti la Nipashe. Na gazeti Mwananchi, habari kuu kabisa inasema swali kwa Spika Ndugai kuhusu ubunge wa Lissu, ukurasa wa 3, 21 na 24 ndipo kuna habari hii kwa undani zaidi. Keisha ng'olewa ujumbe kamati kuu CCM baada ya siku 396. Utajisomea habari hii katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Bosi ATCL asema hatukwenda Afrika Kusini kula keki bali kuzindua ruti. Na katika dokezo la habari za michezo, Samatta Mo Salah wakiwasha AFCON Misri ni katika ukurasa wa 32 katika habari za michezo na burudani. Ukurasa wa 5, Kigwangala zuia magogo ya wafanyabiashara kwa miaka 2. Habari hii utaifuata katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa 5. Nikiachana na gazeti hili la Mwananchi ambayo imepambwa kwa habari mbalimbali, lakini wewe utajipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na kamata gazeti Tanzanite. Gazeti Tanzanite habari kuu inasema Ndugai gumzo kila kona, ni uamuzi wake juu ya sakata la Lissu. Pius Msekwa amuunga mkono, wengi wampongeza kwa kusimamia katiba. Habari hii utakutana nayo katika gazeti hili la Tanzanite ukurasa wake wa 4. Habari nyingine nasema unyama wazito wafichuka, adaiwa kuendesha genge la watekaji watesaji watu, atajwa sakata la kumshambulia Lissu kumteka Ongangi, ni katika ukurasa wa 4. Pia yeye Jagwa Mbowe wana mpango wa kuvuruga mahusiano ya Tanzania na Kenya. Habari hizi utakutana nazo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzanite. Na mengineyo ndani ya gazeti la Tanzanite kuna habari hapa inasema jeshi la Syria la nasa ghala la mabomu, ukurasa wa 6. Kuna habari nyingine pia inasema kauli ya balozi wa Marekani kuhusu Tanzanite imepotosha. Ni habari hii katika gazeti la Tanzanite ukurasa wake wa 17. Na katika vidokezo vya michezo na burudani, Pep Guardiola nina wasiwasi na Neymar akirejea Barcelona, ni katika ukurasa wa 21. Wawa pigwa pini Simba, ni dokezo la michezo na burudani katika gazeti hili la Tanzanite, ambapo habari hii Ipo kwa undani zaidi katika ukurasa wa 24. Rais Magufuli apongeza wanachato kwa kuchapa kazi ni habari nyingine katika gazeti hili la Tanzanite, ambapo utapata nakala yako uweze kujisomea kwa undani zaidi habari hizi. Nikiweka pembeni gazeti la Tanzanite, sasa nikusomee habari za michezo na burudani japo kwa ufupi kupitia magazeti ambayo yamenifikia studioni kwa siku ya leo, ikiwa hapa mkononi na kamata gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo, nalo limejinadi kwa habari kuu ikisema Magori watu watazimia, awataka wanasimba kukaa mkao wa kula kitamba wiki hii. Hapatoshi, mamilioni yazidi kumiminika, safari hii ni more extra energy. AFCON leo ni Benin versus Cameroon. Romelu Lukaku atinga mazoezini Carrington. Habari nyingine anasema Yanga yaanza kushusha nondo. Pia kuna habari nyingine anasema Leicester yajitosa mazima kwa Samatta. Habari hii utaikuta katika gazeti hili la Bingwa ukurasa wake wa 11. Zahera afichua kitu kuhusu Ajibu na Simba, agusia kambi, ni katika ukurasa wa pili gazeti hili Nipashe, ambapo pia kuna habari nasema Lampard afunguliwa mlango kutua Chelsea katika gazeti la Bingwa. Liverpool kwa Coutinho hawapoi, ukurasa wa 16 gazeti hili la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Nikigeuza nyuma magazeti haya, pia dondoo za michezo na burudani hapa katika gazeti la Bingwa linasema habari ndiyo hiyo, Rashford kimeeleweka Man United, ajitia kitanzi hadi 2022. Na hapa katika habari picha, mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford akisaini mkataba mpya atakaomwezesha kuwapo Old Trafford hadi mwaka 2023, huku akishuhudiwa na kocha wa timu hiyo Ole Gunnar Solskjaer. Liverpool kwa Coutinho hawapoi nyie. Liverpool kwa Coutinho hawapoi nyie ni habari nyingine unaweza kuipata katika gazeti Bingwa, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Lukaku atinga mazoezini Carrington ni katika gazeti la Bingwa, habari za michezo na burudani. Naendelea kusoma habari za michezo na burudani katika magazeti ambayo nilitangulia kusomea habari nyingi tu zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza, na sasa nasoma habari za michezo na burudani katika magazeti haya upande wa mwisho kabisa, ukurasa wa mwisho kabisa katika magazeti haya. Na mkononi ninakamata gazeti Nipashe upande wa michezo na burudani. Habari kuu ikiwa inasema Samatta akataa kumfuata Origi, nyota huyo wa Liverpool sasa naye akunwa kuitumikia Harambee Stars, awapigia simu na kueleza. Ameeleza nini? Dash dash. Utajipatia nakala yako ya Nipashe habari za michezo na burudani na kuweza kuelewa au kujisomea kwa undani kwamba Origi amewapigia simu na kuwaeleza nini. Yanga yataja kikosi kazi. Yanga yataja kikosi kazi ni habari nyingine katika Nipashe michezo. Asensio sasa chambo ya Mane kutua Real Madrid, ukurasa wa 30 gazeti hili la Nipashe. Na katika habari picha hapa namuona mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah akipiga hesabu ya kumtoka beki wa Uganda Godfrey Walusimbi kwenye mechi ya kundi A ambapo michuano ya AFCON ilipigwa juzi nchini Misri na wenyeji hao Misri kufunga mabao 2-0 dhidi ya Waganda hao. Nikiachana na habari za michezo na burudani, gazeti Nipashe na kamata gazeti Mwananchi upande wa michezo na burudani, na habari kuu inasema Samatta Mo Salah wakiwasha AFCON. Ni katika michuano inayoendelea nchini Misri ya Afrika AFCON 2019, ambapo hapa tunajuzwa kwamba Samatta na Mo Salah wakiwasha. Wamewasha nini? Jipatie nakala yako uweze kupata kujisomea zaidi. Kotei Niyonzima Okwi wazua gumzo Simba Sports Club.
Kotei Niyonzima Okwi wazua gumzo Simba Sports Club ni habari nyingine utaweza kujisomea kupitia gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo na burudani. Namaliza na gazeti Tanzanite upande wa michezo na burudani, na habari kuu inasema vigogo 10 wateuliwa Yanga kamati ya fedha. Vigogo 10 wateuliwa Yanga kamati ya fedha ni katika habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzanite. Wawa apigwa pini Simba. Na hivyo ndivyo naweza kusema nimehitimisha kutoka katika meza ya magazeti ya Kreal Online TV. Muda wote ulikuwa na mimi Esther Mandela. Tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante.